Basi bana, leo nimekuletea historia ya Arnold Schwarzenegger. Tunataka tujue alizaliwa wapi, maisha yake ya movie mpaka kufikia mafanikio yake makubwa. Kwa hivyo endelea kuwa na mimi uweze kujifunza mambo mengi kuhusiana na Arnold Schwarzenegger. Arnold Schwarzenegger alizaliwa huko Australia mnamo Julai 30 mwaka 1947. Nguli huyo wa filamu za action, za movie za action, maisha yake ya ukuaji moto nyingi sana, ambapo alijiona sio mtu wa thamani kutokana na kunyanyapaliwa na baba yake mzazi ambaye alikuwa akimpenda kijana wake mkubwa ambaye alikuwa akiitwa Meinhard. Lakini pia tunaangalia Arnold Schwarzenegger, hii ilitokana na tuhuma ya kuwa Arnold Schwarzenegger alikuwa sio mtoto wake wa halali, yani sio mtoto wake wa kufanya wa kumzaa. Sasa ilimpelekea baba yake kumnyanyapaa na kumuona ana thamani na kumpenda mtoto wake mkubwa ambaye alikuwa akiitwa Meinhard. Lakini tunaangalia kwamba Arnold Schwarzenegger alianza kunyanyua vyuma akiwa tu na umri wa miaka 15. Pia tunaangalia baadaye alishinda taji la Minister of Universal akiwa na umri wa miaka 20 tu. Lakini pia baadaye alishinda taji la BW Olympic mara 7, ambapo tunaona kwamba Arnold Schwarzenegger alianza nafasi yake ya uigizaji rasmi na kuwa mwigizaji maarufu sana duniani na kucheza movie mbalimbali zikiwemo pamoja na Terminator 1, Terminator 2 na Terminator 3, ambapo tunaangalia baadaye alitoa movie ya Commando iliyokuwa ni mwaka 1985, lakini pia alitoa movie nyingine iliyokuwa inaitwa The Lying Man ambayo ilikuwa ni mwaka 1987, lakini pia alitoa Predator ambayo ilikuwa ni mwaka 1987, lakini pia tunaangalia alitoa movie nyingine iliyokuwa inaitwa Red Heat ambayo ilikuwa ni mwaka 1988, lakini pia alitoa Ted Cole ambayo tunaona movie ilikuwa ni mwaka 1990. Akiwa ni mgombea wa Republic, Arnold alichaguliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2003 na kupewa nafasi ya kuwa gavana nchini Marekani. Lakini pia tunaangalia Arnold Schwarzenegger mwaka 2006 alichaguliwa tena kuwa gavana nchini Marekani mwaka wa mwaka 2006. Lakini pia mwaka 2011 alimaliza muda wake wa kuwa gavana na kurudi nafasi yake ya kuwa kaimu. Lakini pia katika harakati zake za kisiasa Arnold alimuoa Mariam Shriver, mpwa wa rais wa John F. Kennedy aliyekuwa rais wa Marekani. Sasa bwana, leo nimekuletea historia fupi tu ya Arnold Schwarzenegger. Tunaona kwamba ametokea katika historia ambayo kwa kweli ni kubwa na ni fupi. Tunaangalia alipata maisha magumu, lakini pia baadaye alisimama na kutimiza ndoto zake za kuwa mwigizaji bora wa movie za action ulimwenguni. Kwa hivyo ukimzungumzia Arnold Schwarzenegger au ma legend katika filamu za movie za action, huwezi kumwacha Arnold Schwarzenegger. Hii ni makala fupi ambayo nimekuletea Arnold Schwarzenegger. Endelea kuwa na mimi katika vipindi vijavyo, nitakuletea historia zaidi ya wapambanaji wengine sana waliotokea katika movie za action. Mimi ni Musa Bigambo, endelea kuwa na mimi, naamini tutaenda sawa.